Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Hatimaye tunaendelea kuwagusa wananchi, mitaa ya Twiga na Jangwani inazungumza. Ni nani hao wananchi? Yanga. Wanaendelea kuonyesha ubabe na safu yao ya ulinzi inaendelea kutamba kweli kweli, sio Tanzania, Afrika. Safu yao inaendelea kuweka records mbalimbali, safu isiyobadilika muda wote, safu bora. Kama unabisha basi na wewe tuletee safu yako bora ya ulinzi kwenye timu za hapa Afrika ambayo imedumu kwa muda mrefu kwa consistency bora kweli kweli, iko wapi? Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Steven Mwana wa Mapunda, nakwenda kusikia mengi na mazuri na hasa sajili ambazo zinahusishwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini pia unapaswa kuelewa bwana, nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora mno ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati na misumari pia tunakupatia bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bati tunanunua Dar es Salaam, tunakusafirishia mpaka mkoani kwako kwa gharama nafuu mno. Bati zetu pia hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora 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 zaidi. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako? Steven Mapunda, Mapunda Steven, uko vizuri?
Yes, mi niko vizuri, lakini pia ingekuwa ni vyema zaidi pia ungewakumbusha watazamaji wetu kwamba kipindi hiki cha sikukuu Bati Quality bwana wanatoa punguzo kubwa sana la bei na ofa ipo kemkem na zawadi pia.
Uzima upo? Yes. Na ofa kem kem kabisa kabisa kabisa.
Utaweza kupata zawadi ya kofia, zawadi ya t-shirt na zawadi zingine kede kede ambazo unaweza ukazipata hususan katika msimu huu wa sikukuu.
Yes. Yeah. Wa sikukuu.
Na bila kusahau Cisco, mwisho wa kipindi huwa anakuwa na swali maalum ambalo swali hilo linaweza kupelekea wewe kupata zawadi nono kweli kweli.
Yes. Sawa, ni jambo zuri kuwakumbusha, lakini nafikiri watakuwa wametolewa vizuri.
Ndio.
Wakaribie kiwandani, ofa ziko nyingi kwa ajili yao msimu huu wa sikukuu. Kila mtu apate bati, ukikosa hauwezi kupata tena, kwa sababu kwa sasa hivi bwana ni kwa sababu ya sikukuu, na ndio maana mambo yote yako chini.
Kabisa. Una msemo wako sema tupa tupa nini?
Tupa tupa kupata kuna Mungu. Hiyo inaitwa tupa tupa kupata kuna Mungu.
Sawa. Leta maneno.
Bwana Steven Mapunda, maneno yangu ni pale mitaa Twiga na Jangwani. Tutazame kidogo kikosi cha Young Africans. Kinahusishwa na sajili nyingi kweli kweli, lakini ukitazama sajili hizo ambazo zinahusishwa haukuti sajili za beki.
Ndio.
Unanipata uzuri eh? Ni viungo kwenda mbele, yani kuanzia kwenye nafasi ya kiungo mkabaji kwenda mbele ndio ambao wanahusishwa.
Ndio. Mbele. Ndio.
Hii inatupa taswira gani na nini hasa ambacho Young Africans wamefanikiwa kwenye eneo lao la ulinzi? Steven Mapunda.
Of course, Yanga katika misimu mitano wameweza kujitanabaisha kwamba ni timu ambayo inaweza kuwa timu bora, lakini pia ni timu ambayo inaweza kuleta ushindani ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes.
Na sifa kuu ya timu ambayo ipo tayari kuweza kushindana ni kuweza kuwa na misingi katika maeneo muhimu. Na misingi hiyo inajengwa katika maeneo gani?
Yeah.
Maeneo ya sehemu ya kuzuia, maeneo ya sehemu ya kuifanya timu iweze kudrive, lakini pia na maeneo ya kuweza kuingiza mpira kambani.
Yeah.
Haya maeneo matatu yakiwa yamejidhatiti kweli kweli, ni maeneo ambayo yanakwenda kutengeneza msingi wa timu kwa muda mrefu. Na kitaalamu wanasema kwamba timu ambayo ipo ya winning team mara nyingi sana spanning yake inakuwa miaka mitano, miaka mitatu mpaka miaka mitano.
Okay.
Baada ya miaka mitano hapo unaweza ukaanza kufanya renovation katika kikosi. Lakini hebu tuirudie Yanga tuitazame kwa miaka mitano. Je, kuna renovation yoyote ambayo imefanyika au asilimia kubwa wachezaji bado wapo mpaka hivi sasa?
Yeah.
Tukiangalia leo tunaangalia eneo la ulinzi wa Young African. Ukianzia golini yuko Djigui Diarra. Djigui Diarra ameingia msimu wa mwaka 2021, 2022 ndo ameingia pale kwa mara ya kwanza, na toka aingie pale ina maana kwamba wanachukua ubingwa wa ligi kuu mpaka hivi sasa wamechukua mara nne katika miaka minne misimu yote minne ambayo ameweza kucheza Diarra akiwa golini, wameweza kuwa mabingwa wa Tanzania.
Okay. Okay.
Lakini pia kuna msimu mmoja ameweza kufika fainali na akaweza kuwa mchezaji bora wa mechi ya fainali. Huyu ni nani? Ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Lakini pia ameweza kuchukua golikipa bora mwaka mmoja akiwa Tanzania, lakini pia ameweza kuchukua golikipa bora katika michuano ya CAF kombe la shirikisho akiwa kwanza mwenye saves nyingi, lakini pia mwenye clean sheet nyingi.
Yes. Okay. Nyingi.
Huu ni Djigui Diarra. Na toka afike Young African ameanza kuwa golikipa tegemeo wa Mali kwa miaka 4 mfululizo. Amekuwa golikipa namba 1. Kipindi akiwa anacheza nje ya Tanzania alikuwa ni kipa ambaye akiitwa timu ya taifa anakuwa chaguo la tatu au chaguo la pili. Lakini toka afike Young African amekuwa ni chaguo la kwanza. Na AFCON iliyopita iliyofanyika Ivory Coast alicheza yeye mwanzo mwisho. AFCON ya pili ambayo sasa hivi inafanyika nchini Morocco, naye pia ameitwa kwenye kikosi cha nchini Mali. Na amekuwa golikipa ambaye ameingia kwenye historia kwenye taifa la Mali kuwa wachezaji wachache ambao wameitwa kwenye timu ya Mali wakitokea katika timu zinazocheza ukanda huu wa Afrika, akiwa yeye pamoja na Aliou Dieng anayechezea pale Al Ahly.
Okay. Al Ahly ya Misri.
Yes, hao wawili peke yake ndio ambao wameonekana kuchomoza katika kikosi cha Mali. Kwa hiyo unapozungumzia ubora wa timu katika maeneo hayo, kwanza eneo la golikipa ni eneo ambalo linatakiwa liwe liko very solid, lakini pia liwe na uwanda mpana wa kiumri katika timu husika. Kwa mpaka sasa Diarra anakwenda miaka 5 akiwa ndani ya Young African.
Sawa. Okay. Ya Yanga, sawa.
Na katika timu zote hata Ulaya ukiangalia timu zote ambazo zinafanikiwa, ukiangalia lifespan ya wale sehemu ya ulinzi inakuwa ni ya kutosha zaidi. Kwa hiyo nafikiri siri ya Yanga kuto kuhangaika na eneo la defense ni kutokana kumpata Djigui Diarra ambaye amekuwa bora sana kwa misimu takribani 4 mfululizo na sasa anakwenda msimu wa 5.
Okay. Sawa.
Lakini eneo lingine ambalo la kuja kujisifu zaidi ni eneo la Bakari Nondo Mwamnyeto. Huu ni captain wa timu, amejiunga na Yanga nafikiri kuanzia msimu wa 2018 19 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukipiga hesabu ana miaka takribani 7 ndani ya kikosi cha Young African.
Yes. Cha Yanga, sawa.
Na amefika pale kipindi hicho anawakuta akina Ninja ndo mabeki, anawakuta akina Lamine Moro huyu Mghana.
Yeah.
Anafika pale anachukua nafasi, anakuwa yeye ndo beki wa kutumainiwa akiwa anacheza pacha yeye pamoja na Lamine Moro. Msimu wa mwaka 2019-20 anaingia Dickson Job.
Yeah.
Unaona lifespan inayokutajia hapo.
Na kupata uzuri.
Dickson Job naye pia ukimwangalia 19-20 anaingia mpaka sasa ni miaka 5 net akiwa ndani ya kikosi cha Young African.
Yeah.
Anafika pale akiwa yeye ni beki ambaye alitazamiwa kuwa kufanya backup pale ambapo atakosekana Lamine Moro, atakosekana na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Lakini alifika akiwa na majeraha, aliuguza majeraha takriban kwa miezi 6. Baada ya hapo alipoanza kuwa introduced kwenye kikosi moja kwa moja akaanza kudabo yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto, wakafanya vizuri sana mpaka msimu wa mwaka 2022-23 wanafika fainali kombe la shirikisho, yeye akiwa kama beki wa kuaminiwa, beki kitasa, beki ambaye ameweza kucheza vyema sana.
Yes.
Huyu ni Dickson Nixon Job, BBD defender.
Okay. Job defender.
Amekaa pale kwa muda mrefu sana na mpaka sasa ufikirii lini anaweza akaondoka. Lakini pia ukija ukiangalia eneo lingine ambalo wanajisifu zaidi ni eneo la namba 2, ambalo eneo hilo yupo Kibwana Shomari, ambaye huyu Kibwana Shomari ni wa muda mrefu kweli kweli na amekaa kwenye kikosi kwa muda mrefu mpaka hivi sasa tunaona ameletewa mibadala mbalimbali, lakini bado yupo kwenye kikosi takriban sasa anakwenda msimu wa 3 na anakwenda kumalizia msimu wa 4 ndani ya kikosi cha Young African.
Akaondoka, yes. Okay. Ndio. Yes. Sawa.
Kwa sasa hii ni najaribu kuangalia historia za hizi line ambayo ipo pale ndani ya Young African kwa muda ambao amekaa na kuzoeana waliweza kuzoeana, kumetengeneza solid ambayo ufikirii lini Yanga wanaweza wakapangua safu yao ya ulinzi, kwa maana ya kwamba kuona kwamba inatuletea madhara.
Ya ulinzi
Lakini ukiangalia kwa msimu huu wa 2025 2026, ukiangalia katika mechi ambazo wamezicheza mpaka hivi sasa ni mechi ambazo zina namba nzuri zaidi upande wa Young African.
26, sawa.
Kwa sababu ukiangalia toka msimu wa mwaka 2021, 2021 2022 mpaka msimu wa 2024 2025, magoli ambayo wameyaruhusu katika ligi, yani wamefungwa kwenye ligi ambao wameyaruhusu, ukichukua ujumla wake yote ni magoli ambayo hayafiki magoli 20.
Yeah.
Yani kwa misimu yote, kwa mechi zote ambazo wamezicheza hazifiki goli 20 wameweza kuziruhusu kwenye nyavu zao.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni wastani mzuri Kweli kweli, ambao kama wangeweza kuruhusu magoli 20, na maana kwa kila msimu walikuwa wanaweza kuconcede magoli matano matano katika misimu minne, lakini unaona kabisa kwamba ni watu ambao wamekuwa wako solid kweli kweli.
Na tano, yes.
Na ukiangalia kwa msimu huu wamecheza mechi sita za ligi kuu. Katika mechi sita za ligi kuu wameruhusu goli moja pekee. Katika mechi sita za ligi kuu wameruhusu goli moja pekee.
Yes. Moja.
Ukija kuangalia katika mechi za kimataifa, kwa maana ya kwamba kuanzia first round mpaka hatua ya makundi, hatua ya makundi wamecheza mechi mbili, hawajaruhusu goli hata mechi moja.
Yes.
Hatua za awali wamecheza mechi nne, wameruhusu goli moja. Silver Strikers pekee ndo amechafua hati safi ya Young African. Kwa hiyo unakuja kujiona kwamba ukichukua mechi sita walizocheza za kimataifa, ukichukua na mechi sita walizocheza za ligi kuu, jumla ni mechi kumi na ngapi?
Yeah.
12.
12.
Katika mechi 12 wameruhusu magoli mawili tu ambao wameweza kucheza. Ni timu ambayo kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki imekuwa ni timu ya kipekee ambayo hakuna timu ambayo imeweza kuifikia rekodi kama hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa takwimu kama hizi sioni sababu yoyote ya kuanza kufanya changes katika eneo hilo la ulinzi.
Okay. Sawa.
Limekuwa ni eneo bora sana, limekuwa ni eneo ambalo liko very solid. Lakini pia eneo hili la ulinzi limekuwa mchango pia katika magoli. Ukiangalia kwa msimu huu tunaona Shaban Hussein, Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kufunga goli.
Yes.
Tumeona Nixon Jobu ameweza kufunga goli katika mechi muhimu kabisa ya kuamua hatima ya kwenda hatua ya makundi, mechi dhidi ya Silver Strikers anafunga goli moja, wana qualify kwenda hatua inayofuata.
Sawa.
Lakini pia tunamwona Mohamed Hussein naye pia anafunga goli muhimu kabisa ambao Yanga walikuwa wanahitaji kupata ushindi, yeye anafungua kalamu ya mabao na Yanga wanaondoka na ushindi katika ligi kuu NBC Premier League.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo katika eneo la ulinzi limekuwa pia na mchango mkubwa sana katika kuifanya Yanga iweze kuwa smart na kuzungumzwa sana katika midomo ya watu wengi, bwana Sisi.
Bwana, Young Africans tunaweza kusema kwamba imewacha mbali watu wengi kweli kweli. Na Young Africans bwana anaendelea kufanya vyema. Safu yao ya ulinzi inaendelea kuwa hatari Afrika, na maana hata kwenye nyakati za usajili hauwezi kusikia wakihusishwa na mabeki kadha wa kadha, kwa sababu wanajua ukuta wao uko vizuri. Wanachokifanya ama taarifa ambazo tuko nazo, wataingia tena kwenye timu kubwa kuchukua wale majogoo kwenye nafasi kadha wa kadha za ulinzi ikiwemo Simba na Azam FC, kisha kuongeza kwao. Alafu tunasubiri kuona je, nani ataitikisa Yanga hii? Ndio utakuja ile msemo Yanga hii inafungwaje?
Inafungwaje?
Hatari bwana Steven Mapunda, jina langu naitwa Cisco. Anko Vuma Zela Busara yuko nyuma ya kamera. Hatuna la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.